Tutam. Wani wito. Haya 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 haya. Biara.
Wakati ule kijana kutoka kwa Kalenjin, Mheshimiwa William Samoei Ruto, akatembelewa na Mungu na malaika Gabriel, akamwambia kwamba angalia Wameru, gusa Wameru wainuke. Wakati umeinuka ndio tunaambiwa kwamba serikali ni mbaya. Ni mbaya ama ni nzuri? Ni mbaya ama ni nzuri? Inakuwa ni mbaya kwao kwa sababu wao wako na stima, wao wako na lami, wao wako na maji, wako na mahospitali.
Wenyewe ni washuhuda, mumeona kazi zinaendelea, na ndiposa nawaambia wale ambao siku hii wanatuambia mambo ya rais walikuwa katika kazi. Hao watu wakiulizwa kile ambacho wamefanya katika Meru hii, kuna kitu ambacho kinaweza patikana? Na wamekaa katika serikali kwa miaka 2, wengine wamepatiwa nafasi kama mawaziri, wengine wakapatiwa nafasi kama naibu wa rais. Lakini mtu akitembea kona yote ya taifa hili anaenda anasema, sijui nimetumwa na watu wa mlima, pokeeni salamu ya watu wa mlima. Afikiria kwamba wananchi wote wa taifa hili walimchagua. Sababu kama Mmeru amepata, wakati ambapo Mmeru amepata ndio wakati serikali imekuwa mbaya. Wakati Mmeru amepata ndio wakati serikali imekuwa mbaya. Tutashikilia Mheshimiwa Profesa Kithure Kindiki wakati huu, na mwaka wa 2027 wachaguliwe tena, na mwaka wa 2032 hapo sisi tunaenda namba 1 katika taifa hili la Kenya. Ama namna gani?
Tumesema tutaunga His Excellency the President William Samoei Ruto mkono, tutamsapoti mpaka tuone atamemaliza tamu yake, na tunatarajia kijana yake ambaye ni Deputy President Professor William Kithure Kindiki ate ni yeye president ambaye atachukua baada ya William Ruto. Sisi kuna watu wanataka kusema ati wanatarajia wachukue hiyo kiti ya deputy. Sisi tukiwa wa Meru, tukiwa Mount Kenya East na Kenya kwa jumla, tunataka kuunga Professor Kindiki mkono na serikali ya president.
Kuna watu wanazunguka wanasema tumeingia kusikiza ground. Wewe unaingia kusikiza ground na uyaieleza ulikuwa unafanya nini miaka 2. Hapa hii barabara ya Nithi. Your MC alikuwa ananiuliza kweli itaundwa? Namwambia anafikiri hiyo kwa sababu serikali ambazo zimepita asijawahi fanya jambo lolote, ile hali watu wamekufa hapo kwa hiyo bridge wengi sana. Wakati wa Moi watu walikuwa wanalia. Wakati wa Uhuru walikuwa wanalia. Wakati wa Kibaki walikuwa wanalia. Lakini hii serikali ambayo imeingia ikiongozwa na Daktari Samuel William Ruto imesema hata kama hii daraja inahitaji maelfu mamilioni ya pesa, lazima tuiunde. Hiyo si ni hakikisho muhimu. Tarehe 16 ambaye ni jana ndio muda ule ulikuwa umewekwa wa advert ulikwisha. Kwa hivyo hiyo stage sasa inaingia katika evaluation stage, na kutoka hapo ni kuundwa kwa hiyo nini daraja.